Niwaambie hivi, nani anafahamu maana ya neno uzima wa milele? Na Yesu anasema nitawapa uzima wa milele. Nani anafahamu maana ya uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wa milele maana yake, yani wewe uliyeokoka usife, uendelee kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio mpango wa Mungu kwako wewe. Amekupa uzima duniani na hata katika dunia ile nyingine wewe uendelee kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, na matokeo yake kazi ya wokovu imekuwa nyepesi sana kwetu. Sisi kazi yetu ni kumkubali Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yake kazi yetu sisi ni kuamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi, nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, yani nyinyi ni wajinga kweli. Yaani dhambi utende wewe, alafu Yesu apigwe, Yesu apigwe mijeredi, Yesu atundikwe msalabani. Jamani, huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiyo Mungu mwenye upendo. Alipigwa yeye. Ndio maana Biblia inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Ila unajua hii hadithi ni ngumu sana kuielewa. Tunahisi kwamba tuna akili nyingi kuliko nani? Kuliko Mungu. Wokovu ni mwepesi sana. Nimeshawahi kukutana na mtu amekaa kanisani muda mrefu lakini hajaokoka. Wako watu wengi wanaabudu makanisa ya kilokole lakini hawajaokoka. Mpendwa, wokovu ni uamuzi wa kwako mwenyewe, na ndio maana watu wote waliookoka wana siku waliookoka, wana tarehe waliookoka, wana muda waliookoka, walioamua kuacha yote na kuamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifuate mkumbo. Wokovu ni maamuzi ya dhati. Unaamua kuacha, unaamua kuanza, unaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na siku unayoamua unaijua, lazima uijue. Kama unaweza kuijua siku ya kuzaliwa kwako, ambayo wakati unazaliwa wewe mwenyewe ulikuwa hauna akili, umeambiwa na baba yako na mama yako, lakini siku ya kuokoka. Na ndio maana wokovu unahitaji akili. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unahitaji akili, uwe ufanye maamuzi. Maana ya akili, utashi utakupa nafasi ya kuchagua. Ndio maana tunapohubiri Injili tunawaambia watu kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Alafu mtu akiamini anafanya uamuzi kwamba mimi leo naamua kumfuata Yesu. Kwa hiyo hata akifika nyumbani kwake anawaambia wazazi wake, baba, mimi leo nimeamua kumfuata Yesu. Kuanzia lini? Kuanzia leo mimi namfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uifahamu hiyo tarehe. Bwana Yesu asifiwe.